Wakaingiza mechi bure. Mbali ya kwamba wameingiza mechi bure, mashabiki hakuna kiingilio. Sasa hivi kuna wale mainfluencer wakubwa wa Yanga Afrika wanahitaji kwamba mfadhili wa kikosi cha Yanga Afrika GSM aweze kuwaletea na wali pilau uwanjani. Hii kwako hii imekaaje kwako wewe kama shabiki? Ni hamasa kuelekea katika ushindi au ni kujiendekeza vitu vya bure?
Kwanza ni utoto. Unajua mashindano kama ya klabu bingwa ni mashindano makubwa sana. Timu kama Young Africans ni timu kubwa sana ambayo kila mtu anayefahamu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mfano kuweka bure ni kuishushia heshima klabu na yani mashabiki waingie bure kwenye mechi kama ya klabu bingwa ni kushushia heshima klabu. Ina maana inaonekana klabu haina mashabiki ambao wanaweza fanya kaingia. Kufungwa game ya kwanza sio solution kama timu ingie bure. Ili jambo ambalo watakiwa Young Africans wajifunze kwa Simba. Simba anakuwa anafungwa sometimes nje kule tunaona. Lakini hapa uongozi unasema kiingilio bei gani? Kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Na kwa na uwanja unafanya nini, unajaa. Hii ni jambo ambalo wanatakiwa waliangalie. Na lazima wasiwe waoga. Hii mechi kwa wao sio kama ndio ngumu sana au ni mechi ambayo hawezi kuiamua. Uwezo huo wanao. Lakini sasa mimi nataka kuambia tu uongozi wao hawajiamini na uongozi wao hawana kile fika za mbele. Unajua ukiamua watu waje bure, ina maana pale panakuwa pana vurumai kubwa. Kwa watu watajaa, watu wengi, itakuwa shida kubwa. Sasa bahati mbaya mkifungwa inakuwaje hapo? Unajua vitu va bure vilivyo. Kwa hiyo mimi na maana watakuwa Young Africans wajifunze na waige Simba. Simba hiyo akifungwa nje akija nyumbani ni kile kile kile. Na kingine umeniambia masuala ya chakula, ubwabwa, kitu gani? Unajua kuna masuala ya utoto katika hawa wasemaji wa Young Africans. Wengi wengi tunawaona. Unajua wasemaji wa Yanga kwenye social media hizi na wa Simba wana tofauti. Wewe angalia wakina GB, wakina Agi, wakina nani wanaongea vitu ambavyo viko quality, ambavyo wakina Kisugu ambao hawana mambo ya kona kona. Lakini hawa wakina Godi nani, utoto umekuwa mwingi sana. Mimi siwezi kulaumu kutokana na yule msemaji wao pia ni mtoto na pia ni watoto, na hata pia uongozi pia ni kitoto, labda vitu kwa kitoto. Hivi
Lakini kwao ni kama utamaduni wao Yanga Afrika, kwa sababu tumeona kwenye supu sasa hivi.
hamna utamaduni.
Kwani supu na pilau kuna utofauti gani?
Hamna utamaduni, ni utoto tu, ni fikra ambazo hawana maono ya mbele. Uwezekani vitu kama hivyo. Hii mechi wangetoka watulie, wajipange, wapambane, waone mechi inakuwaje. Ama sasa sijui chakula, sijui nini, sijui nini, vitu bure haiwezekani. Ni uoga wa mechi na kuihofia hii mechi. Kutokana
Unahisi Yanga Afrika wakiwa uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, mashabiki wakija kwa wengi watakuwa bado na hofu dhidi ya
kwanza Yanga mashabiki wao sio watu wa mpira. Unaweza hii bure hii. Hii bure hii. Wewe ngoja utaona.
Fungulia mbwa afu asijae uwanjani.
Kesho. Kaka, si kesho. Kwani kesho mbali? Ngoja utaona. Hii bure hii Yanga sio watu wa mpira. Unajua mashabiki wa Simba ni watu wa mpira. Hata ukiwaambia kuna kiingilio wanalipa na uwanja unafanya nini unajaa. Hii yenyewe kesho yenyewe utashangaa pale sehemu uwanja una mapengo.
Roja.
Kaka mimi nipo na vile tunaona na haijaanza jana, ni siku nyingi imeanza hivi vitu. Kwa hiyo ni mashabiki ambao wanapenda kuongea nje ya uwanja, lakini sio kuingia kwenye uwanja. Kwa hiyo hii klabu sijaelewa kwa nini. Yaani hawana ile fact ya kwenda uwanjani. Lakini kwa huku nje kuongea wanaweza.
Tuzungumze sasa mchezo wenyewe. Ukiwatazama wachezaji wa Singizi hivi inaitwa timu gani? Wapinzani wa Yanga ni kama wanajiamini sana. Waliingia hapo jana wakasema Yanga sio timu kubwa barani Afrika, lakini pia wakasema wanahitaji ushindi na watawatoa Yanga Afrika katika ardhi ya Tanzania. Nazungumzia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Unaona hicho kikienda kutokea, mbali ya kwamba Yanga Afrika watakuwa na sapoti kubwa ya mashabiki, lakini pia watakuwa katika uwanja ambao mara zote wamekuwa wakiutumia.
Kwanza lazima wajiamini. Mechi ya kwanza tayari wanaongoza mpaka dakika hii. Ina maana wao game ya kwanza wameshinda. Kwa lazima aje kibabe na lazima kaiona Yanga kwenye game ya kwanza na IOF. Unajua mtu ambaye tayari mechi ya kwanza tayari kashashinda kwa anakuwa anajiamini. Ndio maana maeneo mengi yanafanya nini, yanatoka. Lakini kuangalia ni mechi itakuwa tough. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ushindani. Sababu Yanga Africans atakuja kwa ushindani, kwa kutaka pia apate goli kwa haraka haraka ili afute zile moja moja. Na vijana kiangalia timu yao ni timu nzuri, timu bora. Ina wachezaji wazuri wenye quality, wana nguvu, wanapambana na vile wanacheza. Kwa hiyo mechi ina uwiano mkubwa sana. Yanga nafasi kubwa hao ambao sasa hivi wanaongoza.
Walioshinda sasa hivi, sawa? Hao wana nafasi kubwa kutokana na sababu wale wanaongoza. Yanga kishatari kishafungwa, ndio maana wao wanajiamini mechi kwao ni nyepesi.
Kwenye zile asilimia unampa Yanga Afrika asilimia ngapi kusonga katika hatua inayofuata?
Mimi napa asilimia 50, afu jamaa napata na 70, kwa sababu wao jamaa ndio wanaongoza.
Asilimia?
Yanga 50, jamaa 70.
Sasa hapo zitakuwa zimezidi.
Yanga 50, jamaa 70. Ushaelewa?
Asilimia 100 sasa tunazitaka, ina maana 70 kwa 50 zitakuwa 120.
Mimi kikweli katangu inakwenda kwa upinzani wa Young Africans. Sababu ni timu nzuri, timu bora, timu ya quality. Na wenyewe pia wamesema wanataka kuja kuonyesha Afrika ikoje, wanataka kuonyesha kwenye ardhi ya Tanzania, kuonyesha Yanga kama wao pia wana uwezo. Kwa hiyo mimi naamini Yanga ataingia kwa attention kubwa, kwa ushindani, kwa kutaka matokeo, lakini ni mechi tough, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo itakuwa ni bora, ni mechi ya ushindani na kila mtu anataka kuonyesha yeye kufanya ashinde game hii. Lakini Young Africans ana kazi kubwa sana. Atakiwa kikosi kile kizuri, wachezaji watulie, hata kama mashabiki watakuwa wamejaa kwa ajili ya bure, ile mechi ni bado, sababu jamaa wale hawafi mashabiki wao nia na madhumuni wamekuja kupambana waende katika group stage. Kwa hiyo Yanga ana shughuli kubwa, ana shughuli kazi sana ya kupambana ili kufuzu katika hatua inayofuata.
Wapinzani hawajaweka viingilio, nyinyi mmeweka viingilio. Mchezo wenu dhidi ya kikosi cha Nsingizini una utazamaji, lakini pia kuweka viingilio pengine kutoifanya Simba icheze na mashabiki wachache ambao pengine watashindwa kununua tiketi.
Sisi tunajaza uwanja kaka. Jumapili uwanja utajaa full house, yani amini ya maneno. Mashabiki wa Simba ni watu wa mpira, mashabiki wa Simba timu yao kwanza wanaipenda na vile vile wanatamani kwenda kuona kocha wao. Haya masuala ya viingilio wao hawajaweka, sisi tumeweka. Simba viingilio wameweka, lakini amini maneno yangu kwamba Simba uwanja utajaa na watu watakuja wengi. Hata mimi pia nitaenda uwanjani, nitashiriki. Lengo na madhumuni ni kumpa tafu wachezaji wetu na kocha wetu mpya. Hii ni Simba ifuzu katika hatua ya makundi kwa kishindo zaidi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa timu hizi zote mbili, nazungumzia Yanga Afrika lakini pia kikosi cha Simba, Azam na Singida.
Kwanza mimi kama mzalendo wa nyumbani Tanzania, naiombea kila timu zangu zote nne zifuzu kwenda kwenye group stage zote. Yanga, Singida, Azam, wote wa Simba wote wafuzu kwenda hatua inayofuata. Ina maana tukifuzu, heshima kwa taifa, heshima kwa soka letu itakuwa zaidi na kukua kwenda mbele zaidi.
Lakini huko mnyungu ulishampa nafasi kubwa mpinzani wa Yanga kwamba
Na maana nakwambia hivi, tunaomba timu zote zipambane, Singida wote wapambane ili wafuzu, twende mbele. Lengo kuweka heshima katika nchi yetu. Sawa? Ili soka la Tanzania liweze kukua zaidi. Wakienda wote, ina maana hata kwenye cricket ya soka tutakuwa juu zaidi. Ndio lengo hilo. Lakini tuondoe masuala ya Simba na Yanga. Lakini Young Africans kazi anayo. Ile timu ni timu bora, timu nzuri, timu ya ushindani. Mimi naamini ajipange katika hiyo mechi ya kesho.
Shukrani.
Asante sana.